Kwambie kitu jomba, nikwambie kitu fact kusaidia jomba, si mnajua sije kesho wala sifurahishi jomba, si unajua mimi nakwanga mtu wa fact. Ah, jomba, kuambiana kupo kusikiza ndo hakuna, kuambiana kupo kusikiza ndo hakuna jomba, kuwakumbusha tu si kila couples waona kwa social media, si kila couples waona kwa social media waona wamepost wakiwa wapi wakifurahia ama wakifanya venye wanafanya. Usidhani ni kama hata wako wanakuanga sawa 24/7 ama wanakuanga sawa kila siku ama wanakuanga happy hati every day. Hapana. Kila couple inakuanga na changamoto yake, inakuanga na 1 2 3 zake. So zenye zinaonyesha kwa social media zisiwafanye muone ni kama wanakuanga sawa kila wakati, zisiwafanye waonyeshe wanakuanga tu hivyo tu happily kila wakati. Ni ile pia wao washafika at a point wakajua kuna kuanga wakati wa kulia, kuna kuanga wakati wa kucheka, kuna kuanga wakati wa kufurahi. So washajua hizo vitu na wakajua hizo vitu ziko katika maisha na zinakuanga katika ndoa, so wakaamua tu let's be happy. So chochote mtaona couples wanapost kwa social media wakihappy, wakicheza, wakifurahia, hiyo imaanisha ati kila wakati wanakuanga hivyo. Hata pia wao wanakuanga na changamoto venye wanakuanga na changamoto. The thing is that wanajaribu tu kukumotivate, kukuonyesha kwamba ndoa ni mzuri, ndoa usifeel like kama ndoa ni mbaya uachane nayo ama ugive up. Wanajaribu tu ni influence tu wanakupea usione ni kama ati ndoa ni mbaya, si ndio? So chochote couple yote ukiona unapost kwa social media wako wapi, ichukulie hivyo, lakini ujue behind the scene pia wao kuna 1 2 3 wanapitia. Tulisema kuambiana kupo, kusikizana ndo hakuna chi.